Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza au kupika scones laini kabisa kama unavyoziona hapo. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umependa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Yetu ya kwanza kabisa ni unga, pia hamira kama unavyoona hivyo. Tuna sukari, mimi nimetumia icing sugar niliisaga. Hiyo inayofuata ni chumvi. Alafu baada ya hapo nikaweka mafuta kikombe kimoja. Hivyo niliyapasha joto kidogo hayo mafuta yaliwekwa jikoni, niliweka kikombe kimoja. Baada ya hapo nimeanza kuchanganya kama hivyo, nichanganya vizuri kabisa ichanganyike. Baada ya hapo pia nikaongeza maji vikombe viwili, inategemea na unahitaji vipi, inawezekana isitoshe kutokana na aina ya unga ambao unautumia. Nikachanganya kama hivyo, alafu pia nikaongeza maji. Baada ya kumaliza hapo nikaongeza maji. Hizi ni fursa ambazo mjasiriamali unaweza ukazifanya na kujipatia kipato. Lengo la Sunrise kukuletea fursa yoyote ambayo unahitaji ili uweze kujifunza. Haya, nimeweka maji vikombe viwili, baadaye nikaongeza kidogo hivi, umeona, nachanganya hivyo, nakanda vizuri ili uweze kulainika, na ukanda vizuri kabisa kama unavyoona hapo. Na ukanda vizuri kabisa kama hivyo, unakanda unga wako vizuri vizuri kabisa. Unaukanda hivyo ili uweze kulainika, utoke vizuri, skonzi ziwe laini, zisiwe ngumu. Kumbuka leo natumia jiko la mkaa, vipimo vipo kwenye description. Hapo nikazima kamera nikaendelea kukanda, ikatokea ukawa kama hivyo. Nadhani unauona hivyo, unakuwa mlaini. Umeona ulivyo, ni mlaini kama hivyo. Baada ya kumaliza hapo niliufunika, nikauacha kwa muda fulani hivi mpaka dakika 20 hivi, nafika 20 25 hivi. Nikaufunika, nikauacha ili uweze kuumuka. Nikaufunika kwa dakika 20 hadi 25. Baadaye nikaufunika kama hivyo unavyoona. Wewe unaweza kufunika na chombo chochote, mimi nina hii karatasi. Chombo kilikuwa kikubwa, nikafunika upande wa kwanza na upande wa pili. Baada ya muda fulani mchanganyiko wetu nikauacha kwa dakika 20 hadi 25. Kwa hiyo uliumuka, ulikuwa mkubwa hivi. Umeona hapo? Hapo umekuwa umeumuka. Nikaanza kutoa hewa kama unavyoona hivyo. Katoa hewa. Baadaye nikakata vidonge vidonge kwa ajili ya kuweka kwenye chombo. Kabla hapo chombo nilikipakaza mafuta. Nadhani unaona. Natumia sufuria kama hiyo, nikaipakaza mafuta. Alafu nikaanza kugawa vibonge vidogo vidogo na kuweka kwenye chombo changu. Nikiwa naviweka na viachia nafasi. Kila tukumbuka wakati huu jiko limeshawashwa, liko kule lina moto, tutaliona. Naacha nafasi kama hivyo. Naendelea kama kawaida. Hivyo. Hivyo ni fursa ambazo mjasiriamali unaweza ukajifunza kwetu Sunrise, ukajifunza hizo scones, keki, utajifunza vitu vingi. Pia tuna magrupu yetu ya WhatsApp, utajifunza vitu mbalimbali, usindikaji, viungo, ungalishe. Viungo nazungumzia viungo vya chakula, ungalishe, vipo vingi vingi vingi, achari. Utajifunza mengi, sabuni ya magadi, batiki za vijora, vitu vingi utavyoona wewe kwa sehemu uliopo itakupa faida. Karibu kujifunza sana kwetu Sunrise. Karibu sana. Kama una kikundi unahitaji ufundisho ujasiriamali, utengenezaji wa bidhaa za viwandani na zisizokuwa za viwandani, ufumaji, Unaweza ukatutafuta pia namba yetu hii hapo inayotembea hapo, ukatupigia. Kwenye description kuna linki ya WhatsApp moja kwa moja. Haya, tunaendelea kama hivyo. Unaendelea kama hivyo unavyoona hapo. Hivyo mimi haikutosha kwenye sufuria moja, ingine nilifanya kwenye sufuria nyingine, ila kule sikuweza kushuti, nilionyesha kwenye sufuria hii hii moja. Baada ya hapo, umeona namaliza kama hivyo, naacha nafasi pale ili ikiunganikana hivyo. Umeona kama hapo kwanza zinatuna kidogo hivi. Kwa hiyo nikapaka mafuta hapo juu kidogo, nadhani unaona hapo ninapopaka mafuta. Baada ya hapo nikaenda kupunguza moto wangu jikoni. Nilivyopunguza nikaweka sufuria langu, alafu juu pia kwenye ufuniko nikaweka moto ule mwingine, nikaweka mkaa wa pili kule juu. Umeona kama hivyo. Kwa hiyo tuone hapo jiko letu hili hapo kama unavyoliona lina mkaa hapo kiasi. Nikaweka sufuria, afu kisha nikaanza kuchota mkaa na kuweka pale juu. Ufuniko wangu una kidude cha plastiki pale juu, kwa hiyo nikageuza. Nikageuza kama unavyoona hivyo. Niliacha muda mrefu keki yangu skonzi yangu niliacha muda mrefu, shazoea keki tena. Niliacha muda mrefu skonzi zangu kama dakika 45 hivi, ila ilionekana nilichelewa kidogo, nilikuwa na shughuli shughuli zingine, nilichelewa. Kwa hiyo zilikuwa zinataka kama kwenda kuungua hivi, utaziona mwishoni zilivyotokea. Ila nahisi unaona kuanzia dakika 30 unaweza kuanza kuitoa keki yako na ni skonzi yako ikatoka vizuri kabisa. Haya, baada ya dakika 45 nikaifungua, ni hii hapo. Umeona skonzi yetu ni hiyo, mzuri kabisa, fantastic, imetokelezea. Nadhani umeiona jinsi ilivyotokelezea. Unaweza ukatumia kwa ajili ya ku breakfast asubuhi, namna yote vile ambavyo wewe unapenda. Ila nikusi kama umependa recipe yangu, subscribe hapo chini, usisahau ku comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujifunza. Naitwa Young Entrepreneur Mwalimu Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira, na kutakia siku njema.